Amen. Kwa hakika kila siku, kila saa Mungu wetu ni mwaminifu, na hata siku ya leo ni mwaminifu kwetu, hata tunaposhiriki pamoja kwa ibada yetu ya Kiswahili, Mungu wetu anaendelea kuwa mwema, anaendelea kuwa mwaminifu. Mambo ndiyo yamebadilika, yeye hajabadilika. Mambo ndiyo yamekuwa tofauti, yeye ni yule leo, jana na hata milele. Na kwa hivyo naamini kwa pamoja na familia yako na marafiki zako mahali mlipo, mjitayarishe ili tukalisikize neno la Bwana pamoja. Chukua Biblia yako. Huwa tunaamini katika kanisa hili na huwa tunasema hii ni Biblia yangu. Naamini ni neno la Bwana, nalipokea katika mawazo yangu, nalitunza katika moyo wangu, natembea nalo katika maisha yangu, na yale yote Mungu amenena katika Biblia hii, ahadi zote ni zangu, na huwa zote tunasema amina. Amen. Wacha tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunasema ni asante, umetubariki na umetuweka hai. Ni asante ni kwa sababu mipango yako katika maisha yetu itaendelea kuimarika. Wewe haubadiliki, ahadi zako ni kweli na amina. Na kwa hivyo tunajiunganisha pamoja na wewe ili tusitingizike. Dunia inapotingizika, watu wanapozama, sisi pamoja na wewe hatutatingizika na hatutazama. Tusaidie kuwa pamoja nasi, katunenee. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu shupavu katika maisha yetu. Tubariki zote. Walio wagonjwa tunatuma neno la uponyaji mahali walipo, katika vitanda, katika hospitali, waponye, wainue. Wale ambao wamepoteza wapendwa wao, tunaomba amani na tunaomba uponye mioyo yao na roho zao. Wenye wanakaa katika uoga na hofu, hawajui kesho, hawajui lile litatokea, tunaomba ukatulize bahari hii, tunaomba ukatulize maisha yao, ili wakaweke tumaini lao kwao, ili wakaendelee kukuamini. Asante, katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Mara tena nawakaribisha, chukua Biblia yako, kaa pamoja na familia yako, ama mahali ulipo, labda uko kwa ngali, popote ulipo, kuwa tayari kulisikiza neno la Bwana. Tumekuwa tukijifundisha maisha ya Noa. Noa alikuwa ni mmoja wa mababa wetu wa kale wa Biblia ambao tumejifundisha habari zao, na siku ya leo tutajifundisha kuhusu masomo kutoka maisha ya Noa. Yaani tunajifundisha nini? Masomo kutoka maisha ya Noa. Na ukitaka kusoma vizuri maisha ya Noa, unafungua Biblia yako katika Mwanzo. Mwanzo ni sura ya 6 kwenda mpaka sura ya 10. Hizo sura zote, sura ya 6, ya 7, ya 8 na hata ya 9 na ya 10 imeongelelea maisha ya Noa. Lakini leo tutachambua hizo sura na tutasoma kifungu hapa na pale na tutaona kuhusu maisha ya Noa. Na tunaweza jifundisha nini? Tunaangalia na tunaona ya kwamba Biblia imetuambia vizuri kuhusu huyu mtu ambaye anaitwa Noa. Na Noa ni mtu ambaye aliishi katika vizazi. Ukisoma sura ya 6, watu walikuwa wamekita mizizi katika maovu. Kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yanatendeka pale, lakini Noa akajitolea, akasimama na akawa shupavu katika maisha yale. Ningetaka ujue licha ya mambo yote, Noa alikuwa ni mtu kama mimi na wewe. Aliyapitia magumu ambayo siku ya leo tunayapitia. Aliyapitia ama akapitia shida ambazo mimi na wewe tunapitia. Lakini kuna jambo moja ambalo lilifanya Noa awe tofauti, ni ya kwamba kile aliulizwa na Mungu atende alikifanya, na akaweza kunusulika na akaweza kuokoka na akaweza kuishi na akawa ni baraka kwa jamii na kizazi kile, na akawa ni baraka hata kwa wanyama wote alioingiza katika safina.
Maana wakati hasira ya Mungu ilikuja, Mungu alikuwa ameapa ataangamiza mwanadamu na ataangamiza vitu vyote. Lakini Noa katika yale na hasira ya Mungu, maana Mungu huwa na hasira na anakasirika, alipotaka kuangamiza dunia yote, Nuhu ama Noa alisimama pamoja na watoto wake, na Mungu aliokoa dunia wakati ule, akabakisha watu wanane na wanyama wa kila aina walioingia katika safina wakiwa wawili. Ningelitaka wabia siku ya leo, jambo la kwanza ambalo ni lazima ujue sana, ama wazo moja ni ya kwamba wakati uko katika upande wa Mungu, wewe utafaulu katika maisha haya. Na kwa hivyo kuwa katika upande wa Mungu. Wacha tuone masomo manne ambayo, ama masomo kama tano hivi ambayo Noa aliweza kukaa nayo na tunaweza kujifundisha siku ya leo. Tunaona somo la kwanza ni ya kwamba haijalishi wengine wanavyofikiria. Kama utafaulu na utajifundisha, Nuhu alikuwa hakujali vile watu walivyofikiria. Hii ni kusema namna gani? Yeye alipoambiwa na Mungu kile atakachokifanya, hata kama watu walikanusha na wakasema mambo mengi, yeye alisimama tu, hakujali kile walifikiria, alijali kile Mungu alivyosema. Siku ya leo, kama utafaulu kama vile Nuhu alifaulu, kama hutaangamia kama vile Nuhu hakuangamia, yeye hakujali vile watu walivyofikiria. Yeye alionekana akiwa tofauti. Unajua kawaida ya wanadamu wanataka tufanane na wao. Hata mambo mengine watu wanafanya, wanayatenda ni kwa sababu wengine wanatenda. Hawajali kile Mungu anasema, wanajali kile wanadamu wanafanya. Lakini licha ya yote, wakati watu walipotoka, na tutasoma tutaona, Nuhu alishikilia kile Mungu alichosema, hakujali vile watu walifikiria. Hata siku ya leo kuna Biblia, kuna neno la Mungu, kuna yale maadili, kuna ile mikakati, kuna ile katiba Mungu ameweka, lakini watu wameondokea zile njia wakafanya kulingana na vile wanadamu wenzao wanafanya. Nimekwambia siku ya leo, jifundishe kama Noa. Wakati watu wote waliangamia, Nuhu alifaulu ni kwa sababu haikujalisha vile watu walifikiria. Yeye alipokea maagizo ya Mungu, akayatii, akayafanya, akaokolewa. Niseme namna hii, yawezekana hautaangamia ati Mungu alete maji mengi aharibu na aangamize watu, lakini hata kama wewe binafsi ukiondoka katika maisha haya ukifa bila kuyazingatia na kufuata yale Mungu ananena, utakuwa umepoteza. Na kweli imenakiliwa katika Biblia. Watafiti pia wanaona kuna wakati kulikuwa na gharika kubwa ambayo iliangamiza dunia, na yale ndiyo Bwana anatuambia hata siku ya leo. Na aliambia Nuhu, sitaangamiza dunia tena na maji, lakini hakusema hawezi angamiza na magonjwa, hakusema hawezi angamiza na moto. Hatujui ni njia gani Mungu anatumia. Aliambia Nuhu, enda waambie watu miaka 120 asubuhi na mchana. Nuhu aliambia watu, hawakusikia, wakaangamia. Nami nakwambia hivi, hata watu wakifanya mabaya, wewe amini kile neno la Bwana linasema, na wewe siku moja utafurahia kama Noa katika safina ya wokovu. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo tunaangalia ni ya kwamba, na ukitaka kusoma hayo nimesoma, soma katika Mwanzo 6:10. Actually Mwanzo 6:10 unasema namna hii: huu ndio ukoo wa Nuhu. Noa alikuwa mtu wa haki na mkamilifu katika kizazi chake, Noa alitembea na Mungu. Mwanzo 6:10 Biblia inasema ya kwamba katika kizazi cha Noa alikuwa mkamilifu, alikuwa mtu ambaye alitembea na Mungu na ndiposa aliokolewa. Kwa hivyo haijalishi vile watu wanafikiria. Ndugu dada, tembea na Mungu na wewe utafaulu. Si tujifundishe. Unajua hata hii masomo tunasoma ndio twende shule tufundishwe kuandika maneno, tufundishwe kufanya hesabu. Hizi ni vitu ambavyo watu walifumbua na zikafumbulika na ndio zimetengeneza lugha.
Kwa nini inakuwa ni vigumu kujifundisha kutokana na yale yako kwa Biblia na tuige watu kama wale waliofaulu? Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu. Somo la pili ni ya kwamba kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Biblia inasema hivi katika Mwanzo 6:22. Inasema hivi Mwanzo 6:22, ndivyo alivyofanya Noa kulingana na yote ambayo Mungu alimwamuru, ndivyo alivyofanya. Biblia inasema hivi, kile chochote Mungu alichoagiza Noa, hicho Noa alikitimiza. Wapendwa, tuwe watu wa kutenda kile Mungu anasema. Na shangaa ya kwamba serikali na hiyo inaitwa chama kikuu cha wanaafya WHO yatuambia tunawe mikono, tu sanitize, yatuambia tukipu ile inaitwa social distance. Wameleta sheria na mambo ile, na wanakamata hata watu huko town, kama umeweka barakoa yako hujafunika vizuri mdomo wako, lakini na watu wako tayari. Nimesikia watu wakisema hata wachungaji tutii yale serikali inasema, sijui wanasema mambo ile, na imekuwa ni vigumu kukua waaminifu katika sheria ya Mungu ambalo ni neno. Wapendwa, sheria haina huruma najua, lakini Mungu ana huruma. Tukitii yeye, tung'ang'ane kutii neno lake, tutafaulu na tutatomboa. Si tuwe kama mtu kama Noa. Biblia inasema alichoagizwa alikitenda. Nami naomba siku ya leo, chochote Mungu amenena katika neno lake, enda na ukakitii, na itakuwa ni baraka, kwa sababu Mungu alihitaji wakati ule mtu mwenye mwaminifu, na aliyepatikana kizazi kile ni Nuhu. Naomba hata wewe siku ya leo katika kizazi hiki, kabla kiangamie, wewe ndio utakuwa Nuhu wa leo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Uwe kijana mwenye atasimama na haki kwa ajili ya vijana wengine. Tupate mwanaume, tupate mama, tupate mchungaji, tupate askofu, watu ambao watasimama kulingana vile Mungu amesema, na ataonea huruma kizazi hiki katika jina la Yesu. Mahali ulipo, pokea hiyo neema. Somo la tatu la kutoka kwa Noa ni ya kwamba mtegemee Mungu akuongoze. Mtegemee Mungu akuongoze. Na tunaona ya kwamba katika ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 mpaka 21, hatutasoma yote, lakini Noa aliweza kumtegemea Mungu katika mambo yote. Na hata ukisoma katika Yoshua 1:8, Yoshua 1:8 inasema hivi, kitabu hiki cha Torati usikiondokee kinywani mwako, ama usikiondoe kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakasostawi sana. Yaani ukimtegemea Mungu, ukitegemea neno lake, utanawili, utastawi, utafaulu. Maana misingi mingine yote itatikizwa, lakini kilichojengwa juu ya mwamba ambaye ni Mungu na ni Yesu, kile kitasimama katika jina la Yesu. Usidanganywe, huu ni mwili na mwili utapita, lakini ndani ya mwili kuna roho ambayo huondoka na inaishi milele. Ukilishikilia hili neno, Biblia inasema hivi, wewe utafanikiwa na utafaulu katika yote. Pokeeni hiyo neema ya kumtegemea Mungu. Watu wanategemea mambo mengi na inawalet down, inawaangusha chini. Watu wametegemea mali yao ikakwisha, lakini wale waliomtegemea Mungu kama Noa, hata wakati dunia iliharibika waliweza kuishi na kutawala tena. Watu kama Ayubu waliotegemea Mungu, hata wakati mali zilikuwa zimeondoka walirejeshewa kwa sababu walitegemea Mungu. Wanaotegemea Mungu ni kama mlima Zayuni, hawatingiziki, wataishi na watadumu. Pokeeni hiyo neema ya kutegemea Mungu katika jina la Yesu. Labda mambo haya yanatendeka ni kama ya Nuhu.
Labda hii magonjwa na hii vitu inawatisha, ni gharika kama ile ililetwa wakati wa Nuhu. Si tujifundishe na vile Noa alifanya na akafaulu. Waliojengwa ndani ya Kristo, Bwana atawasaidia. Tunaona alisaidia Nuhu, akampa chakula, wale wanyama wote alihitaji kuingia. Yaani alimsaidia na project yake. Ile project Mungu alitaka Noa afanye, alimpatia uwezo. Pokeeni neema na miradi yenu mkiweka ndani ya Mungu itaweza kubarikiwa. Ile somo la nne ni ya kwamba pokea nguvu yako kutoka kwa Mungu. Noa alipokea nguvu yake kutoka kwa Mungu. Unajua kila mtu huwa na mashaka, wakati mwingine unapitia mambo mazito, wakati mwingine unasikia kufa moyo, lakini wakati alipokea nguvu zake katika Mungu hakuweza kushindwa. Si watu walimunena Noa wakasema, wewe umeleta mambo mapya, umeleta dini mpya, wewe waingia safina, uliona safina wapi? Wewe ni kichwa umeruka. Wakasema mambo mengi, lakini siku ilipoanza kunyesha, mwimbaji mwingine aliimba akasema, wakapanda maharagwe. Mvua ikanyesha wiki mbili, wakasema hii ni ya miwa. Ikanyesha wiki mwezi mzima, wakasema hii ni kama ya mwea, ndio inakusanga ile mshere ya bishori. Ikanyesha, watu wakaanza, mambo yakaanza kuporomoka, watu wakaanza kupigia serikali na city council ya siku hiyo simu, pereteni, chibeni mitaro, siweji zikajaa, mambo yakabadilika. Lakini Noa yeye, wakati mambo yanaanza kuharibika, yeye anaendelea kuinuliwa juu. Mimi nasema hivi, mambo yakiendelea kwenda chini, wale watakaopokea nguvu na uwezo kwa Mungu wataendelea kubobea katika jina la Yesu. Pokeeni hiyo neema in Jesus name. La mwisho ama somo la mwisho ni hili ya kwamba dhambi haina ubaguzi. Wapendwa, nilisoma hii nikashangaa. Sura ya 9:20 inasema hivi, Noa akaanza kuwa mkulima. Akapanda shamba la mizabibu, kisha akanywa divai na kulewa, akawa uchi katika hema yake. Wapendwa, hii ndiyo shida. Mungu alitembea na Noa akambariki, kizazi kikakufa, yeye akatoboa. Alipobarikiwa akasahau yule yule Mungu. Tusisahau Mungu katika maisha yetu na njia zetu. Wakati Noa alisahau Mungu, alianza kupanda mashamba. Labda shamba yako ni hiyo biashara, shamba ya wengine ni doa. Walikuwa vijana wanasema siku ile nitaoa, wakahama hata makanisa, wakaenda mambo yao. Lakini siku ya leo Bwana anatuambia tuchuge dhambi, haina ubaguzi. Haibagui bishop, haibagui rais, haibagui yeyote, na dhambi imeangamiza wengi. Tena mambo yakabadilika. Noa aliyekuwa ameokolewa mtu mzuri akaendelea kuzama tena, na Mungu akaendelea kukasirikia kile kisasi, akamuondoa Noa, akaleta kisasi kingine. Naomba ya kwamba mtatomboa na mtashinda hata dhambi katika jina la Yesu. Bwana awabariki. Tujifundishe mambo hayo matano kutoka kwa Nuhu na tutafaulu. Na tukifaulu, najua hata kuna mtu anaweza kuwa na hii magonjwa apie Mungu pale hospitali, nikitoboa nitakutumikia. Lakini ukipata afya yako, kanisa huendi, fungu la kumi hutoi. Mambo tumeona wengi wakisema, Mungu ukinibariki nitakutumikia, ukinipa mke, amekupa warara tu saa zote. Bwana atusaidie sana katika jina la Yesu. Tujifundishe kutoka kwa Noa, tusimuache Mungu, tuombe kwa neema yake. Baba, katika jina la Yesu, tumeona Noa hakujali vile watu walisema, ukamsaidia ukamuinua, lakini katika mambo yake yote tunajifundisha ya kwamba alitoka katika njia zako. Lakini tunaomba siku ya leo sisi tutadumu na tutafaulu. Kile kiliwaweka wengine chini tumekigundua, hakitatuweka chini. Tunapokea neema ya kuishi mpaka mwisho, maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinasema wale watashikilia Ndio watakaookolewa. Tunaomba utupe nguvu na imani ya kushikilia hadi mwisho. Tusaidie tukaishi vizuri na tukafaulu kutokana na mafundisho ya maisha ya Noa. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Bwana awabariki. Endeleeni kusimama na kazi ya Bwana. Tuendelee kusikiza neno lake na tujifundishe mengi kutoka maisha ya Noa. Amina, amina. Shalom.